Leo kwenye sports. Naam, karibu sasa mwana michezo tuweze kujuzana pa kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Karibu sana tuweze kujuzana pa ya kimichezo. Moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinatikisa kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na mchezaji wa Simba winga hatari sana Kibu Denis, moja kati ya wachezaji wazuri. Sasa Kibu Denis inasemekana alienda nchini Norway, ni kweli kabisa, lakini alikwenda kufanya majaribio katika timu ya Kristiansund BK, ambapo inasemekana taarifa za ndani kabisa za ukweli kwamba dili hilo limeshakufa katika timu hiyo, yani hajafanikiwa. Hii ni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kugundua kwamba Young Africans wanamendea kumchukua Kibu Denis. Sasa siku ya juzi wekundu wa Msimbazi Simba walituma email ya kuwajuza kwamba hii timu ya Kristiansund huko nchini Norway ambayo inashiriki ligi kuu ya Norway kuambia kwamba hataki tena kufanya biashara na Kibu Denis, japo Simba walikuwa wamekubali kumuuza Kibu Denis. Juzi tulisikia bwana Ali Kamwe usiku wakati wakiwapokea wachezaji wa Young Africans wakitoka pre-season nchini Afrika Kusini wakati wamecheza na Kaizer Chiefs na baada yake wakaondoka na kombe la Toyota Cup, ndivyo. Sasa kuna maneno ambayo Ali Kamwe alizungumza akasema kwamba tarehe 4 watatambulisha Rasta kutoka nchini Marekani. Sasa masuala yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii taarifa. Rasta yupi kutoka nchini Marekani? Na tunakumbuka Kibu Denis alikwenda mapumziko nchini Marekani. Kwa hivyo basi huenda Young Africans wakamtambulisha Kibu Denis katika klabu ya Young Africans tarehe 4 ya mwezi Agosti. Kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Mpira ni biashara. Kwa hivyo huenda Kibu Denis akatambulishwa hiyo siku ya tarehe 4 Agosti. Lakini taarifa nyingine zinazungumza kwamba wakati Kibu Denis yuko katika timu ya Kristiansund BK ya huko nchini Norway ambayo inashiriki ligi kuu, Young Africans walituma mtu kwa ajili ya kwenda kumshawishi Kibu Denis aje asaini wapi katika timu ya Young Africans. Nazungumzia ni Simba, wao walituma mtu kwenda huko katika timu ya Kristiansund BK ya nchini Norway kumfuata Kibu Denis mara baada ya dili lake kugundua kwamba dili lake limekufa. Da, Yanga wananusa sana. So kwa hivi sasa Kibu yuko safari na muda wote atatua jijini Dar es Salaam. Sasa maswali ni kwamba akitua Dar es Salaam, unajua airport pale unafanyikaga vitu vingi sana. Unakumbuka dili la Ngoma kwenda Yanga, Simba alimwahi pale pale wakamchukua. Sasa Kibu Denis akifika airport itakuwaje? Yanga atamng'ang'ania au inakuwaje? Sasa ndo bado story ambazo ziko. Kwa hivyo Kibu Denis huenda tarehe 4 akatambulishwa na Young Africans, lakini Simba bado wanamtaka. Tetesi bado zipo hizo. So hiyo ni kuhusiana na story ya Kibu Denis Kibu Denga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.